Facebook na Twitter at KBCChannel1. Mimi ni @ILemoka. Huyu unamwona hapa ni Lensa Odingo. Unaweza kutembelea pia www.kbc.co.ke. Karibu sana katika Darubini ya Channel 1, na moja kwa moja tuanze na taarifa ya tanzia inayotoka huko bungeni ambapo viongozi wamemkumbuka marehemu mbunge wa Kiambaa Paul Koinange kwa kujitolea kwake kuboresha maisha ya wakazi wa eneo bunge lake. Rais Uhuru Kenyatta alimtaja Koinange kama mtetezi mkubwa sana wa amani, uthabiti na maendeleo ya taifa hili. Wabunge waliohudumu naye katika kamati ya bunge kuhusu usalama wa kitaifa walimtaja mbunge huyo kuwa mtu aliyejitolea kuhakikisha kuwa idara ya polisi imeboreshwa.
Akiwaongoza Wakenya katika kumwomboleza marehemu mbunge wa Kiambaa, Rais Uhuru Kenyatta kwenye risala yake ya rambirambi amesema marehemu Koinange atakumbukwa kwa juhudi zake za kudumisha amani, umoja na uthabiti nchini. Naibu Rais William Ruto alimkumbuka mbunge huyo kama mwanasiasa aliyejitolea kuwahudumia Wakenya. Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i pia ameomboleza kifo cha Koinange akimtaja kuwa mfano mwema wa kiongozi Mkristo. Kinara wa ODM Raila Odinga amemtaja marehemu Koinange kuwa kiongozi aliyetegemewa. Wanachama wa kamati ya bunge kuhusu usalama wa kitaifa ambayo marehemu alikuwa mwenyekiti wake wamemtaja kuwa kiongozi shupavu.
Koinange is one of those MPs who believed in talking very little but delivering so much.
I had a good working relationship with Honorable Koinange. I've learned a lot. He's a humble, humble human being. God has removed a flower from our garden.
Vile vile tunasema there is a whole library that understands this country that has fallen today.
Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa kamati hiyo aliye pia mwakilishi wa kike wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi, wanachama hao wamesema marehemu Koinange alichangia pakubwa katika kuimarisha maslahi ya maafisa wa polisi na sekta ya usalama kwa jumla.
Honorable Koinange spent many, many days visiting all the police stations in our counties just to see what the problem or the issues were that were making our police force probably not perform to the best of their ability.
He has passed on before we have finalized the report that we are compiling, which will have weighty issues that will require fundamental change in the administration and national security.
The issue of psychosocial issues facing the police in Kenya, that is his brainchild, and we have engaged psychologists.
Kama kuna kitu moja tu leo alikuwa anataka na anafurahia ni kuona kwamba BBI bill imepita, tumeenda referendum, Wakenya wamekuwa pamoja na tuko na nchi moja.
Haja yake ilikuwa ni kazi, haja yake ilikuwa ni huduma nzuri kwa watu wa Kiambaa constituency na Wakenya kwa jumla in terms of security.
Mheshimiwa tunayemkumbuka kwa kuwa na upendo na kupenda watu wake.
Kila kijiji kiko na mixed secondary schools ambazo Koinange mwenyewe ametengeneza.
Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.